Abdalla Noah. Kwa maoni yangu, ili utalii urudi sawa tukiwa ndani ya hili janga au baada ya hili janga, ni lazima tupitie hatua kubwa tatu. Hatua ya kwanza, kila Mtanzania anatakiwa afahamu kwamba mtaji namba moja katika janga kama hili, mtaji namba moja ni afya na uhai wa kila Mtanzania. Kwa hiyo ningeomba kila tour guides, kila mwongoza utalii, tumuombe Mungu sisi na familia zetu tuweze kuwa salama kwa kufuata hatua zote na mwongozo wote wa kiafya tuweze kuvuka hili janga. Then hatua ya pili ambayo ni kubwa, hii ni ya ndani ya nchi, ambapo napenda sana kuipongeza serikali yangu kwa kupitia waziri wetu Kigwangalla, hatua ambazo anazichukua kuweza kufanya maandalizi yote ya ndani tuwe tayari kupokea mgeni. Hatua kubwa kubwa akishirikiana na wadau wengine wa utalii kwa vikao kama hivi, kwa mfano kuweka sawa mazingira ya pale KIA na viwanja vingine vya ndege, mtalii anapofika kusiwe na ukiritimba, ucheleweshaji, labda immigration au customs, kuwe na tutengeneze aina fulani ya system ambaye mgeni atapita haraka kuweza kuendelea na safari yake mbele. Alkadhalika kwenye mahoteli na gari zote ziwe katika hali ya usalama, mgeni aweze kufeel kwamba niko sehemu salama kabisa. Then hatua ya tatu ambaye ni kubwa kubwa sana, ambapo tunaamini serikali yetu tulivu na sikivu inalifanyia kazi kwa usawa, ni kuhakikisha kwamba mgeni, kwanza tufahamu mgeni kabla hajatua hapa Tanzania, katika maandalizi yote tunayofanya, lazima mtalii huyo akishirikiana na International Travel Agents watasafiri na kuja tu katika destination au nchi ambayo watakuwa na uhakika hii nchi ni salama. Na taarifa hizo wanazipata kupitia taasisi za kimataifa za afya kama WHO. Kwa hiyo WHO akiweza kuturecommend sisi kwamba Tanzania is one of the safe destination, ni moja kati ya nchi salama kabisa kiafya kutembelea, then bila shaka katika kipindi kama hiki ambapo nchi zinafungua lockdown zake, watu wanataka kuja kubadili mazingira, watakuja tu wageni. Kwa hiyo naomba sana nikiwakilisha waongoza watalii wenzangu wote, serikali yetu tunaomba iweke nguvu yote kuhakikisha pamoja na jitihada tunazozifanya za ndani, kuhakikisha wanakuwa bega kwa bega na kufata miongozo yote ya WHO ili waweze kuturecommend sisi kama ni moja kati ya nchi salama kutembelea.
Naitwa Kom Chimalilo na ni mwongoza watalii katika hii tasnia yetu ya utalii Tanzania. Kwanza kabisa napenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara husika chini ya Mheshimiwa Waziri Kigwangalla katika juhudi zote ambazo wanazifanya kukuza utalii wetu wa Tanzania. Mimi nina machache sana ambayo nataka kuelezea kuhusiana na swala zima la utalii na kukuza hii tasnia yetu ya utalii Tanzania. Cha kwanza kabisa, waziri anapotoa taarifa kwamba nakuja mkoa, let's say Morogoro, napenda kuongea na wadau wa utalii. Sisi kama guides huwaga tunasahaulika sana, na saa nyingine mpaka tunatumia force ili tuende kwenye hiyo mikutano husika ya kwenda kuongea na waziri kuhusiana na tasnia nzima na wizara nzima ya maliasili na utalii. Kwa upande wangu na machache kuongelea kuhusiana na hii issue ya COVID-19 ambayo inaendelea. Serikali imesema kwamba ita certified makampuni ambayo yatakuwa yanabeba watalii kulingana na hali ya ugonjwa jinsi inavyoendelea. Sasa inatakiwa tujipange katika upande mzima wa maguides ambao tunaenda kubeba watalii, kwa sababu makampuni mengi hayajui maisha ya maguides, tunaishi wapi, tunakaa wapi, na je sisi tuko isolated katika kuwa tayari kubeba au watalii ambao tutawahudumia. Okay, makampuni yatakuja yatapewa certified, lakini yule guide ndo anaenda kumbeba mtalii. Kwa hiyo sisi wenyewe tunatakiwa tuwe katika upande wa safe side katika kuhakikisha kabisa kwamba tuko isolated na tuko vizuri kwenye mambo ya COVID-19. Tukirudi kwenye upande wetu wa vikao vya ndani vya wizara, tulikuwa tunaomba tumpelekee ujumbe kwa Mheshimiwa Waziri kwamba anapoitisha kikao na wadau wa utalii awaweke our guides. Guides ni muhimili mkubwa sana Tanzania kwa sababu guides anakaa na mgeni kwa asilimia 98. Most of the tour operators Wengi wao hata wengine gate ya Manyara National Park hawaijui. Kwa hiyo yeye anachofanya na sell ile safari, lakini at last guide ndo anakuja kumbeba mgeni kutoka Kia kwenda naye porini na kumrudisha Kilimanjaro International Airport. Kwa hiyo guides anajua vitu vingi sana ambavyo vinatokea park, na guides ni mshauri mzuri sana katika mambo yote, kama kwenye infrastructure za National Park, kwamba tutengeneze barabara hii, tufunge barabara hii kwa ajili ya wanyama, tufungue barabara hii, tuongeze game drives. Mheshimiwa Rais anataka utalii wa Tanzania ukue, lakini katika utalii wa Tanzania kukua kunatakiwa barabara ziongezwe, especially kwenye mbuga ya Serengeti, upande wa Ngorongoro Conservation. Sio tu tuuze crater, tunatakiwa tuuze Embakai crater, tunatakiwa tuuze, kuna sehemu zinaitwa Kakesio, Osinoni na kadhalika.
Ombi langu mimi nilikuwa naomba serikali yetu sikivu kwanza ituangalie kwenye mambo ya kodi. Ukweli mambo ya kodi kidogo tunaumia, manake hatuna ugeni wa aina yoyote na bado tunaendelea kulipa kodi. Jambo la pili nilikuwa naomba kwenye hizi TALA. TALA manake tumeshalipia tayari mwaka na hakuna kazi ambayo tumefanya ili tuweze kurudisha zile hela ambazo tumetumia TALA. Ikiwezekana ile TALA tuitumie kwa next year.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.